Sasa hivi nipo Ibn Jazari katika kitengo cha dini, nafanya kazi kushughulikia vijana wanaohifadhi Qur'an. Mimi ni kama mushrifu wao, yani kwa Kiswahili ni kiongozi wao, au kwa Kiingereza unaweza kusema patron, ni patron wao, na ndo ambaye nashinda na watoto hapa, kuanzia kuamka nao kwa ajili ya kuhifadhi Qur'ani saa 9 ile mpaka tunakuja kuachana saa 1. Mimi naendelea na majukumu mengine kwa sababu ni mwalimu pia kwenye masomo mengine, naenda kwenye masomo yangu mengine. Kama hivi unavyoona sasa hizi mimi nipo kwenye muda wa free kwa sababu tayari nishamaliza nao saa 9, nikaingia kwenye masomo ya darasani kule vipindi sekondari, na hapo nasomesha. Kwa hiyo sasa hivi ni muda wa free ambao nyinyi mmejaliwa kunipata tukapata kuongea kwenye mazungumzo haya. Kwanza nikukaribisheni sana, nikukaribisheni sana. Tunalala sisi kuanzia watoto wao wanatakiwa wasome mpaka saa 4:30 usiku. Hiyo ni ratiba, lazima waisome waitimize hivyo, alafu ndo waje walale. Kija kulala ikifika saa 9 kamili wanatakiwa waamshwe tena wao msikitini kwa ajili ya kuhifadhi Qur'an. Hapana, ni system ambayo haiwatesi kwa sababu imewekwa, kuna muda wa kupumzika wao ambao wanapumzika vizuri tu kwa ajili ya kutengeneza nguvu za kuhifadhi, na hata usipowapa muda wa kupumzika huo usiku, hata ukiamka hawatafanya jambo lolote. Kwa hiyo tunavyosema saa 9 wanaamka, hapa katikati baada ya saa 1 ile wana muda wanapata kupumzika mpaka saa 4 ile wanakuwa wapo kwenye ratiba ya kusoma, lakini sio ratiba ya kubanwa. Mpaka saa 4 pale wanaingia madarasani. Hii ratiba hapa nyuma ilipotoka ina nafasi ya wao kupumzika. Ni jukumu kubwa kusema kweli, ndugu mtangazaji, ni jukumu kubwa, lakini linahitajika upangilio muda. Na ndio maana siku zote tunasema wao wenyewe vijana wana kauli yao mbiu wa kuhifadhi Qur'an, wanasema ile Kiarabu kinachosema muda kama upanga, alwaqtu kasayf. Sasa lazima upangilie. Kwa hiyo mimi kwa sababu najua ninaamka usiku, lazima nilale mapema na nihakikishe shughuli zangu zinaisha mapema. Baada ya kuswali salatul isha sina mimi muda zaidi ya kwenda kupumzika, kwa sababu najua nina jukumu la kuamka. Na kwa sababu nishazoea alhamdulillah, ni jukumu ambalo mimi naliona halina tabu, halina tabu kabisa. Na hata kwa wao wakimaliza swala, ile ratiba ya kusoma mpaka saa 4 ni tumewawekea tu. Lakini mtu anayetaka kwenda kupumzika kipindi hicho baada ya kula, anaruhusiwa kwenda kupumzika ili kwa ajili ya kupata nashati au uchangamfu wa kuja kuamka saa 9. Kazi ya upatron imenipa somo la uvumilivu, kuwa mvumilivu, sababu patron ni uleaji ule, unalea watu. Kwa hiyo inakuwa uvumilivu, na hasa unapofanya kazi na vijana wakubwa kama hawa ambao si wadogo sana wala sio wakubwa kufikia umri wa kuvuka, wapo kwenye rika la miaka 16, 18, hapa 20 kushuka chini, ni umri ambao vijana wanachemka sana, lakini unapoishi nao wanakupa changamoto nyingi, na wewe una zile changamoto unazimanage, basi inakuwa inakupa ni changamoto ndio ipo, lakini ni moja ya majukumu ya kwamba unafight kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Unahifadhi kwanza, ukikumbuka tu unahifadhi kitabu cha Mwenyezi Mungu, basi majukumu na uchovu wa watu unapotea. Yaani hivi ninavyokuambia hapa, mimi najisikia raha kuwa na hao vijana. Najisikia raha sana kwamba mimi ni patron wa vijana ambao wanahifadhi kitabu cha Mwenyezi Mungu. Yaani laiti ndugu mtangazaji ukafika kipindi wanahifadhi Qur'an ukaukuta pale msikitini, wewe mwenyewe tu kwa kuwaona utaona kuna kitu kinafanyika na kinakutia moyo. Siku ya kwanza kukabidhiwa patron, kusema kweli ilikuwa ni ngumu. Ilikuwa ni ngumu. Kwamba ndo mara ya kwanza mimi kuanza kuamka usiku, sababu mimi mwenyewe sikuwahi kuifanya kazi kama hii. Kwa hiyo siku ile nilivyoikabidhiwa hii kazi nikasema kweli hii kazi nitaweza. Lakini ikaja fikira ya kwamba hii kazi ni ya Mungu, hawa watu tunawasimamia wanahifadhi Qur'ani, lazima ujitoe. Na nikasema sasa mimi mchango wangu katika Qur'ani utakuwa ni nini kama nimeshindwa? Kama nitashindwa kufanya kazi ya upatroni, mchango wangu kwenye Qur'ani utakuwa ni nini? Kwa hiyo hapo ikabidi lile jukumu la uvivu na kujiona kwamba ni kazi duni nilitoe, niamue kufanya kazi. Na mimi sasa hivi nimeridhika na nafanya kazi, niko vizuri sana.
Wala sina hata shida ya kusema kwamba kwa nini nafanya kazi ya upatroni. Mimi nimeanzia kuhifadhi Qur'an pale kijijini kwangu Kondoa, wilayani Kondoa pale kijiji cha Tandala. Ndio nilipoanzia kusoma masomo ya dini kwanza kabla ya kuhifadhi rasmi. Na nilikuwa napenda kuhifadhi. Yaani nilikuwa napenda kuhifadhi pamoja na somo ya dini, madrasa nilizokuwa nasoma sio za kuhifadhisha. Na wala sijalelewa kama wenzangu walivyolelewa kutoka katika madrasa za kuhifadhi, kuhifadhi, kuhifadhi mpaka kuja kufika ngazi ya juu ya kuhifadhi. Sikulelewa hivyo. Mimi nimeanza kusoma masomo yangu ya dini vizuri tu kutoka miaka ya utotoni, miaka 2002, 2003, na isoma masomo ya dini mpaka nilipokuja kupata raghba ya kuhifadhi Qur'ani ni miaka ya huku nyuma kabisa kwenye 2006, 2006, 2007. Ndio nikatoka kijijini pale kwa ajili ya kutaka kutafuta chuo ambacho kinahifadhisha Qur'ani na kutokana na kuipenda. Na kipindi hicho wakati nasoma madrasa zile za kawaida nilikuwa nahifadhi. Kwa nimehifadhi alhamdulillah juzu mbili za Suratul Baqara zile kuanzia Baqara Alif Lam Mim mpaka Tilka Rusul. Nilikuwa nimezihifadhi hivi juzu mbili zangu nilikuwa nazo hizi. Kwa hiyo zikaja kuja Dar es Salaam kuja kutafuta chuo cha kuhifadhisha. Nikafika Mwananyamala A pale kuna madrasa inaitwa Al-Falahi. Wakaniambia hapana, hapa wewe kwa wewe hatuna watu wa kuwaweka mtu kama wewe ambao mnataka moja kwa moja kuhifadhi Qur'ani. Kwa hiyo kama unahitaji kuna chuo kimefunguliwa kinaitwa Ibn Jazari, nenda. Basi mimi ndo nikaja Ibn Jazari na rihla yangu ya kuhifadhi Qur'ani rasmi ikawa imeanzia hapa. Alioniwezesha kutoka kijijini almashkura ni mama yangu mzazi. Mamangu mzazi ndo alinipa moyo na nilimwambia fikra ya kuhifadhi, akamwambia basi kama umeamua ni jambo zuri kwa sababu ni dini na ndio umehifadhi Qur'an, na mimi nataka mtu wa kuhifadhi Qur'ani hapa nyumbani kwangu, nenda nenda. Lakini kipindi hicho nakuja mwaka 2009. 2009 nishakuwa mimi ni mtu mkubwa. Yaani miaka 18 tayari nishakuwa nishafika mimi 2009. Kwa hiyo nilikuwa najiweza, sikumtaka mama chochote kitu kwa sababu nilikuwa najiweza. Na mama yeye alikuwa anajua kwamba huyu anajiweza. Nilikuwa nampa taarifa na anibariki. Kwa hiyo alinibariki alhamdulillah, lakini alinipa shilingi 10,000. Kaniambia bwana, hii wewe unajua unacho cha kuendea, lakini chukua 10,000 hii ikusaidie kwamba mimi ndio mchango wangu. Kweli nilitaka kuishindwa kuikataa kwa sababu nilikuwa naona mama tena anisaidia mimi na mimi ni mtu mzima miaka 18 tena, akasema acha nipokee. Nikaipokea. Basi mimi nikaja mpaka Dar es Salaam huku mama akawa na mchango huu na akawa ni mchango wake ni muendelevu wa simu za kunipa support kwamba kazana kuhifadhi na pia kutuma zile 10,000 zake kuja kuweza kunisaidia mimi wakati nipo kwenye masomo. Naam.
Wazazi wote wako hai?
Wazazi hapana, mama wa kike ndio yupo hai. Mama yupo, lakini mzazi wa kiume alifariki mwaka 2000, bado hata shule sija.